Yes. All right. Tuko Facebook Live, tuko Facebook Live, mwana timu kubwa, tuko Facebook Live tayari. Ametoka pale Gabriel na hicho kibao Mungu yuko ndani ya show yako Shangilia. Tuko Facebook Live, so confirm kwamba tuko sawa mwana timu kubwa, picha iko sawa. Ili tuweze songa mbele. Confirm, confirm, confirm basi, confirm. Iko sawa? Loud and clear, tuende kazi, asante sana. Tuko poa, tuendelee. Tuko poa, sawa sawa. Okay, alright, tuko sawa, sound iko clear. Nilikuwa nimeweka hapa kisimu, manake kidogo ilikuwa inaleta mushkil, lakini sawa, tunaweza kuendelea kwa sasa. Mwanatimu kubwa, umenotice kwamba saa zingine tukihubiri tunaambia watu mambo sawa. Umenotice kwamba mwanatimu kubwa, mara nyingi tumenenewa kwamba it's gonna be alright. In fact, wengine wakienda kufanya uinjilisti watu waokoke, unaambia kwamba kwa Yesu ni shwari, kwa Yesu mambo ni nywee. Lakini bana, mimi na wewe tunafahamu kwamba Ukristo si safari mteremko. Mimi na wewe tunafahamu kwamba mwanatimu mkubwa, Ukristo si nywee vile saa zingine tumehubiriwa ama tumekuwa tukihubiri. In fact, kuna watu wameamua wajiite atheists na kusema hakuna Mungu. Ukifuata stori yao vizuri, wamekuwa disappointed once or twice, wanahisi kuwa betrayed kwa njia moja ama nyingine, na hivyo mwanatimu mkubwa, wamejitenga sana na Mungu. Mwanatimu mkubwa, mi mwenyewe najiuliza hii leo nikitaka kupika sima, hiyo sima niibadilishe iwe uji, sikuna vile unaweza? Okay, wacha nianze the other way round, eh? Nipike uji, hiyo uji itokote vizuri, kisha hiyo uji ni change mind, niseme wacha niifanye kuwa sima. Waluya eh? Waluya eh? Hiyo uji mwanate mkubwa iwe sima. Unga ni yangu, maji ni yangu, gesi inayotumia ni yangu, sijaomba mtu. Nikiamua mwanatimu mkubwa kwamba hiyo uji niifanye kuwa sima, nitakuwa nimekosea? No timu kubwa. Nikiamua kuchange mind ama nikiamua kwamba hiyo uji nifanye tu iwe sima, nitakuwa nimekosea? Sitakuwa nimekosea. Sijampokonya mtu lolote, yote ni yangu. Nasema hivyo mwanatimu mkubwa kwa sababu sometimes ni poa kuwa na attitude mzuri katika Ukristo. Ukikumbwa na panda shuka, hususan wewe mtoto wa Mungu mwanatimu mkubwa, attitude yako na yangu tunapopitia mabaya ama magumu, mwanatimu mkubwa, tujue kwamba Mwenyezi Mungu hajalala. Mwenyezi Mungu hajaenda likizo, kwamba Mwenyezi Mungu anajua kinachoendelea. Hebu nikuulize mwanatimu mkubwa, kuna mzazi bora zaidi kushinda huyu Mwenyezi Mungu? Kuna rafiki bora kushinda huyu Mwenyezi Mungu? Kuna daktari bora kushinda huyu Mwenyezi Mungu? Ni nani ambaye anaweza kusaidia Mungu kufanya kile ambacho anataka kufanya? Nasema haya yote mwanatimu mkubwa kwa kuwa nimeshagundua mchana wa leo katika tafakari kwamba mara nyingi sisi kama wana wa Mungu tunapopitia shida, si eti kwamba Mwenyezi Mungu anatuadhibu, si eti kwamba Mwenyezi Mungu anatuonea mwanatimu mkubwa. No, si eti kwamba Mwenyezi Mungu amelala, si eti kwamba Mwenyezi Mungu amesafiri, si eti kwamba ako busy ana promote, ana bless watu wengine na tani yako haijafika. Si eti kwamba hivyo mwanatimu mkubwa, la hasha. Lakini Mwenyezi Mungu alikuumba wewe kwa utukufu wake, na pia anaweza kuleta kitu mbele yako, anaweza kuweka mlima mbele yako, anaweza kuweka bonde mbele yako, anaweza kuweka mto mbele yako. Mwanatimu mkubwa, kwako wewe itaonekana ni shida, Lakini kwake yeye ataona utukufu ukimrudia. Umenielewa? Lakini anaweza kuweka mlima mbele yako, tena mlima mkubwa, mwanati mkubwa. Anaweza kuweka bonde, zinga la bonde mbele yako, mwanati mkubwa. Okay? Anaweza kuweka bahari mbele yako, mwanati mkubwa. Anaweza kuweka chochote. Sasa nikuulize, aliyekuumba wewe ni nani? Mungu. Aliyeumba bahari ni nani? Mwenyezi Mungu. Aliyekuumba wewe ni nani? Mungu. Aliyeumba mlima, mwanati mkubwa, ni nani? Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa Mungu, mlima ni wa Mungu. So Mwenyezi Mungu anapokea vipi utukufu wa? Natumai unanielewa by the way. Manake naangalia hiki kitabu Yoshua 4. Yoshua 4, mwanati mkubwa, inakuonyesha namna wana wa Mungu wana face challenges. Na kuna challenge moja kubwa hapa ambao wanakabiliana nalo, kwamba ndio wanaenda kumiliki, lakini kabla kumiliki ardhi ambayo waliandaliwa na kuahidiwa na Mwenyezi Mungu, kuna mto Yordani. Kuna mto Yordani hapa. Wana wa Israeli ni watoto wa Mungu. Mto Yordani, jameni, si shetani aliweka mto Yordani pale. Jameni, si mapepo yaliweka mto Yordani pale. Oh, sijui kama unanielewa. Hata si wale maadui ambao waliweka mto Yordani pale. Aliyeweka mto Yordani pale, mwanati mkubwa, ni aliyeumba huo mto, Yesu Kristo. Sasa watoto wa Mungu wako hapa. Twende pole pole. Pole pole. Sikiza. So watoto wa Mungu wanataka kuvuka. Kinachowazuia, mwanati mkubwa, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amefanya, mto Yordani. Ingekuwa rahisi Mwenyezi Mungu akaushe huo mto au uhamishe huo mto. Wewe juzi ulisikia kiongozi mmoja akiweza kuadvise watu badala ya kusongeza majumba, kubomoa majumba, badilisha njia ya maji, badilisha, songeza mto. Msisongeze majumba, msibomoe majumba, songeza mto. Si ulisikia juzi juzi tu, si zamani sana, mwana timu kubwa. Basi ingekuwa rahisi Mwenyezi Mungu hata na aambie tu amrishe huo mto Yordani ukauke na usiwahi kuwepo. Lakini ni kazi, mto ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mto Yordani Mwenyezi Mungu aliweka. Wana wa Israeli ndio hawa wanaenda. Kinachowazuia wana wa Israeli kuvuka, mwanati mkubwa, ni huo mto Yordani. So yote ni ya Mungu, mwanati mkubwa. But guess what? Licha ya yote kuwa ya Mungu, Mwenyezi Mungu anataka kutukuka. So ni challenge imekuja mbele yake, mbele ya wana wa Israeli. Lakini Mwenyezi Mungu anashughulikia ile challenge ambayo ni challenge kwa wana wa Israeli, lakini ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu anakata kauli pale na anaamua kusimamisha kutiririka. Yeye ndio anaamua kufanya kuwe na mrunduko wa maji upande mmoja na maji mengine yawe yakienda, mwanati mkubwa, ili wana wa Israeli waweze kupita. Nasema hivi, mwanati mkubwa, kwa nini? Tunakumbana na challenges nyingi nyingi sana. Hizi challenges, mwanati mkubwa, zingine ni mikono ya Mungu. Pengine wewe challenge kubwa sana ni mme wako, pengine wewe challenge kubwa sana ni mkeo, pengine challenge kubwa sana kwako ni wazazi wako, pengine challenge kubwa sana ni watoto wako, pengine challenge kubwa, mwanati mkubwa, ni mwajiri wako, pengine ni mfanyakazi wako. Lakini angalia, ni Mwenyezi Mungu amewaumba, ni Mwenyezi Mungu amewaumba. So badala ya kuwa na negative attitude na kuona safari ya wokovu ni ngumu, how about tubadilishe tuone Mwenyezi Mungu anatukuka namna gani katika panda shuka hizo ambazo tunakumbana nazo. Tufikirie tu, mwanati mkubwa, kwa sababu hii yote, mwanati mkubwa, licha kwamba ni changamoto kwa wana wa Israeli, ni utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Saa zingine katika maisha, mwanati mkubwa, kuna pale ambapo niliimba wimbo na ule mwenda zake Bishop Ben Bahati akasema kama shida zako zaweza kukufanya, shida zile umepitia zaweza kukufanya ukaja na nyimbo kama hizi, sikuombei mabaya, lakini basi zipitie hizo shida ili Mwenyezi Mungu atukuke, mwanati mkubwa. So sometimes hizi shida zinakuja mbele yetu, si eti kwamba ni mapepo, si eti kwamba tumelaaniwa, si eti kwamba hatujajipanga vizuri, si eti kwamba tuko disorganized, si eti kwamba Unaona watu wengine milango yao inafunguka, ni wewe unaona uko pale pale, mwanati mkubwa. No, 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 no. Ukiangalia watu utakosa furaha yako, ukiangalia watu utakosa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Jiangalie mwanati mkubwa, na angalia tu ni vipi Mwenyezi Mungu anaenda kutukuka katika hiyo hali. Saa zingine by the way inaenda mpaka hata kwa kifo, kwamba kifo bado kinaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Do you know that? Hata kifo by the way kinaweza bado kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni wa kuchagua ni nini ambacho, ni wapi atapata utukufu, ni nini kitamtukuza yeye na atafanya. Mwanati mkubwa, jambo hili lilikuwa jambo la kihistoria kwamba mto Yordani urundike upande mmoja, kuwe na nchi kavu katikati, mwanati mkubwa, na maji endelee kwenda ili wana wa Israeli wapite, mpaka ikapata sehemu yake katika maandiko matakatifu, ikakuwa ni jambo ambalo lingetumika kwa wana wa Israeli kizazi hadi kizazi kipate kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu alifanya. There had to be a challenge, there had to be a test for there to be a testimony. Mwanati mkubwa, leo unapitia nini? Ni kiumbe cha Mungu. Leo unapitia nini mwanati mkubwa? Na by the way, hata ikiwa ni shetani amekuja hapo, unless Mwenyezi Mungu aruhusu, shetani mwenyewe hawezi kukuguza. Siulize Ayubu, unless Mwenyezi Mungu aruhusu. Na bado katika Ayubu bado Mwenyezi Mungu alitukuka. Mtoto wa Mungu, hakuna kitu ambacho utapitia ambacho kisemekane kwamba hii ilimpita Mungu, hii Mungu hakuwa aware. La hasha. Lakini kwa yote Mwenyezi Mungu anapokea utukufu, Mwenyezi Mungu anatukuka. Amen. Pitia unachopitia, lakini kwa utukufu wa Mungu. Amen. Machozi ambayo umealia mwanati mkubwa, umefuta machozi, wacha ni kwa utukufu wa Mungu. Usimlaumu mtu, usimlaani mtu, usimsomee mtu, usimwekee mtu bitterness katika moyo wako, mwanati mkubwa. Mtu amekudisappoint, mtu amekubetray, una face rejection sasa hivi. Wacha iwe ni kwa utukufu wa Mungu, mwanati mkubwa. There's no testimony without a test. Najua unajua hiyo. Amen.